Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati, ndio wakati.
Hii ni shule takriban ya 60. Tumeanzia mkoa wa Dar es Salaam tukaja mkoa wa Pwani. Hivi tumetoka shule moja inaitwa Mlamleni kule tukaja hapa. Kwa hiyo tumezipita shule nyingi sana, vikini sijui wapi, tukaja hapa. Niliyoongozana nao au mnawaona wengine mshae kuwaona. Yule aliyekuwepo mmemuona pale kule, yule mmemuona. Hawa ni wapigaji picha wangu wa Firdaus TV na wanaosimamia vipindi vya Firdaus TV na Firdaus FM. Lakini pia leo nimeongozana naye huyu aliyekuwa kushotoni kwangu. Napenda sana kumuita kaka yangu na ni rafiki yangu sana sana. Anaitwa Mtumishi Paulo. Kwa hiyo hapa ni raha zaidi ya raha. Ni dua pamoja na sala. Wakristo mpo mpo? Tupo. Umeona Bwana Mungu siku ya kukupa kwambii. Kwa hapa tutapiga dua pamoja na nini? Na sala. Sasa mchungaji huyu ana upako wake maalum. Hawa wachungaji wanakuwa wametumwa na Mungu. Kwa hiyo mchungaji ataomba na mimi hapa nitaomba. Mchungaji ataongoza sala, mimi nitaomba dua. Lengo ni nini? Vianzi matokeo ya mwaka huu 2024 tunataka yawe ni matokeo ya tofauti na miaka yote. Semeni amin. Amin. Walimu wenu wamefanya juhudi kubwa sana. Wamefanya juhudi kubwa sana. Wamekufundisheni sana. Sasa yale waliokufundisheni ndiyo yale yale mtakayoletewa katika mitihani. Neno kabla ya sala na dua, ninachotaka kuambia wanafunzi wadogo zangu, marafiki zangu sana sana, ondoeni hofu. Ondoeni hofu. Islam, hadithi inasema kwamba hofu inasababishwa na shetani. Mmenielewa jamani? Ndio. Hofu, yani unapokuwa na hofu ile karibia mtihani, sasa jasho linakutoka, peni inaloa jasho, ueleweki, yani hata kula wewe uende kupiga ubwabwa. Hapa si mnapika ubwabwa? Ndio. Na kesho nitakuleteni kilo 20 za mchele. Makofi madogo nitagairi. Kwa hiyo kesho hapa meneja wangu Kamirago hapa kesho ataleta kilo 20 za mchele basmati ulionyoka mapema kabisa hapa utaletwa. Na nyie imekuwa na bahati, shule zingine ni mwapa kilo 5, lakini nyie hapa kasema kilo 20. Mmenielewa jamani, watoto wazuri? Kwa hiyo vile mtihani ukikaribia ukawa na hofu, ukawa hata mchungaji pia atasema utakapokuwa na hofu yani huwezi kufaulu mtihani wako. Mmenielewa? Kwa jambo la kwanza, ili uweze kufaulu mtihani, ondoa hofu. Ondoa hofu. Yani mtihani uone kwamba ni swala la kawaida. Sasa kesho mtihani, kesho kutwa mtihani, sasa jasho linaanza kutoka sasa. Hata ukiamka asubuhi, mwanangu kunywa chai, sinywi chai. Unaenda chooni mkojo wenyewe hautoki. Lakini pia kuna ile iliyozoeleka kujitia hofu. Baada ya kutoka katika chumba cha mitihani mnaanza kuambizana, mtihani ulikuwa mgumu. Ninakwambia shoga, rafiki yangu, yani swali la pili mimi sijalijaza. Oh, mimi manne sijayajaza. Ukitoka katika mtihani usiseme maneno hayo. Umenielewa jamani? Ndio. Utajitia nuksi. Yaani ukitoka katika mtihani wewe mwambie mwenza, mtihani mwepesi. Ukisema tu mtihani mgumu utashindwa kufanya mtihani wa pili unaokuja. Kwa hiyo na ujitahidi ujaze maswali yote. Yaani ondosha wasiwasi. Mchungaji amekuja hapa, swala dogo kubwa hilo. Mimi kuja hapa swala dogo? Hapana. Nimepita primary ngapi mpaka nimekuja hapa? Kwa bimaana tumekuja kuwatoa hofu na kusambaratisha uchawi wote hapa shuleni na kusambaratisha wasiwasi wote. Hii safari ilibidi tuelekee Malela. Tuelekee Malela. Lakini Malela nimegairi siendi, nikaja hapa. Swala dogo hili. Kwa hiyo tunawaombeeni dua. Haya maneno niliyotangulia kupeni kabla ya sala na dua, yachukueni yafanyie kazi. Kuanzia nyumbani, kama imeandaliwa chai imepikwa, ipige. Kama kuna nazi sita, maliza zote. Sio mwenye nile mmoja Mtihani, usifanye hivyo. Umenielewa jamani? Hata baada ya mtihani umepiga ubwabwa shuleni hapa, umefika nyumbani umekuta umewekewa, unaupiga. Kosi hapo hapa mnakula, mwenzako anambia kama umeshinda nipe mimi, unakuwa kama jinga eh? Mwenzako unampa anaupiga. Na kirudi nyumbani anaupiga. 2 jumlisha 2 ngapi? 4. Hatari hiyo. Kwa hiyo jitahidini wanafunzi, watoto wazuri jamani. Shiksha na mchungaji tunakupendeni sana. Na ukimaliza darasa la 7 sio mwisho wa elimu. Umenielewa? Ukimaliza darasa la 7 kuna form 1, form 2, form 3, form 4, 5, 6 mpaka chuo. Nyie watoto ni taifa la leo. Taifa la leo. Atakwambia mtoto taifa la kesho, muongo huyo. Wewe ni wa thamani, mwambie mwenzako wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Usikubali kudanganyika.
Usikubali kudanganyika.
Usikubali kudanganyika.
Usikubali kudanganyika.
Acha tamaa.
Acha tamaa.
Hebu mwambie acha tamaa.
Acha tamaa.
Mguse, acha tamaa.
Acha tamaa.
Wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Jitambue.
Jitambue.
Badilika.
Badilika.
Acha mazoea.
Acha mazoea.
Jamani, mmenielewa? Walionielewa mkono juu tuonane kwanza. Wengine waambie, mwambie wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Mwambie wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Acha tamaa.
Acha tamaa.
Badilika.
Badilika.
Jitambue.
Jitambue.
Acha mazoea.
Acha mazoea.
Mitihani yote wewe unapata A na mimi napata A. Amina.
Amina.
Sasa basi wewe ni wa nini jamani?
Thamani.
Haraka haraka.
Haina baraka.
Kuna wavulana hapa wanavudemu wao.
Ndio.
Na kuna wasichana wanavubwana wao. Wengine kule nyumbani, wengine kule Sasa leo mimi hapa nimeacha maagizo.
nyumbani.
Na kila mmoja awe mlinzi. Kuna ukatili unaendelea kule. Kuna wengine wanafanya mahusiano wakiwa shule. Sisi tuna shida, mimi nina shida na yule mwenye demu wake hapa shule au hata huko nyumbani. Nikipatiwa jina lako tutakupeleka Mkuranga na tunakufanyia albadili. Ai, yeah. Lakini kuna wengine hapa washageuzwa kuwa ni wanawake wanaume. Huko majumbani wanafanyiwa na baba zao, kaka zao, babu zao, shangazi zao. Inawezekana hapa shuleni hakuna anayefanyiwa, si ndio jamani?
Ndio.
Lakini huko mtaani una rafiki yako unamjua anafanyiwa. Vile unavyoendelea kukaa nalo moyoni, hicho inakuwa ni kifungo unajifunga mpaka siku ya kiyama. Umenielewa? Lakini Mwanaume anavuliwa nguo anaingizwa huku nyuma, umepaona huko?
ndio.
Umepaona?
Ndio.
Mwanaume anaingizwa huku mbele, mwanamke huku mbele. Sikubali jamani. Mmenisikia jamani watoto?
Ndio.
Nyie ni wa thamani. Ukiona yameelea ujue yame. Hawa walimu usifikiri walilala wakaamka wakawa walimu. Hawa wamesoma, wamepigwa bakora. Mwalimu mkuu kapigwa sana bakora huyo. Umeelewa lakini eh?
Ndio.
Wamewahi namba shuleni, wamefagia mpaka wakawapa. Mimi Sheikh Sharif Firdaus nakuwa Sheikh, sikuamka tu, nimekwenda sana chuo, siku nyingine nilikuwa nakwepa napigwa bakora. Umenielewa? Mchungaji huyu hapa, hii Biblia unaweza kutembea nayo kama hujasoma? Utasoma mistari hapa. Kwa hiyo nyie ni wathamani, watoto wazuri na ni taifa la leo. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anakupendeni sana. Rais wetu anajenga shule ili watoto wafanyeje?
Wasome.
Wafanyeje?
Wasome.
Ndiyo, kwa hiyo na nyie msome. Mmenielewa? Lakini pia atakayepata A mitihani yote. A
mitihani yote.
A Yani sabati A, sasa.
mitihani yote.
Yani A. Au hivi A ni A bwana, A ni A bwana. Umenielewa? Kwa atakayepata A nitampa zawadi ya 100,000. Hebu mwambie mwenzako wewe utaki laki?
Wewe utaki laki?
Haya, mwambie haya, tafuta A sasa.
Haya, tafuta A sasa.
Tutafute A sasa.
Tutafute A sasa.
Kwa pia tumekuja kuwatia hamasa kama hii. Mmenielewa jamani?
Ndio.
Anaongea nani jamani? Tawa kikojozi huyo. Hehe. Kwa hiyo kila mmoja jitahidi, atakayepata A, mwalimu mkuu ataniambia na kuja kumkabidhi 100,000 na zawadi nyingine ambayo thamani yake ni zaidi ya hiyo 100,000. Mmenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunataka mwaka huu 2024 muandike historia watoto wazuri. Mmenielewa?
Ndio.
Kwa nadhani pasi na kupoteza muda nitamkaribisha kaka yangu sana, rafiki yangu sana sana sana. Na unaona kila mmoja awe na rafiki mzuri. Rafiki Ukiwa na rafiki mbaya na wewe tabia yako itakuwa Ukiwa na rafiki mwizi na wewe utakuwa Ukiwa na rafiki panyarodi na wewe utakuwa Ukiwa na rafiki daktari na wewe Rafiki yako akiwa mwalimu na wewe utakuwa Akiwa nesi na wewe utakuwa Akiwa ananukia perfume na wewe utanukia Anuka shombo la dagaa na wewe utanuka shombo la
mzuri. mbaya. mwizi. panyarodi. daktari. mwalimu. nesi. perfume. dagaa.
Walionielewa mkono juu. Asanteni sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumkaribisha kaka yangu sana, rafiki yangu mwalimu hapa wa walimu, teacher huyu mtumishi kaka yangu Bwana Paulo atajielezea jina lake, lakini pia ataongoza sala. Sote tutaungana naye. Baada ya pale tutaingia katika dua, tutasoma Al-Fatiha moja, Qul huwallahu ahad moja, Ayatul Kursi moja, sema jua.
Ndio.
Inshallah tutamkabidhi Mwenyezi Mungu ai shule na sisi tutajikabidhi mikononi mwake, na walimu wote Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya zilizokuwa njema, waweze kuja kazini kila siku. Kila atakaye kuja kwa shari katika shule hii ya Vianzi, basi shari yake isipate kusimama. Semeni amin.
Amin.
Kaka yangu mtumishi Bwana Paulo, karibu na ukaribie.
Awi? Awa.
Awi.
Asanteni. Kama alivyonitambulisha kakaangu hapa, ndugu yangu, rafiki yangu, kama alivyosema, ukiwa na rafiki bora na wewe utakuwa
bora.
Naitwa Mtumishi Paulo, nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaombea, kufanya maombi. Tunajua kwamba walimu wamefanya kazi nzuri sana tokea mkiwa darasa la kwanza mpaka la
saba.
Mnaelekea kufanya mtihani, lakini mtakuwa peke yenu na wasimamizi. Sasa basi, sisi kazi yetu ni kuwafanya yale ambayo mlikuwa mmewafundisha kipindi chote na walimu kuweza kuyakumbuka. Semeni kuyakumbuka.
Kuyakumbuka.
Na pale mwalimu tena wa tuition hayupo, wala mwalimu wa darasa hayupo. Kwa ni wewe, karatasi yako na peni yako na penseli yako. Sawa?
Ndio.
Lakini hapa ustazi ameongea vitu vingi. Mimi nitakumbusheni hili moja. Adui mkubwa wa kufeli mtihani ni swali jepesi. Mmenielewa?
Ndio.
Yaani ukiliona swali ni jepesi kwako, basi lione hilo ni swali gumu kwako. Maana mtu ataona swali tu jepesi swali kumbe jepesi akalijaza. Kumbe kuna mtego pale. Lazima ukiliona jepesi ulisome vizuri kwa kina. Sawa watoto wazuri?
Ndio.
Na sisi tunatamani wilaya yetu ya Mkuranga iwe wilaya namba 1 kwa kutoa watoto wengi waliofaulu, na ikiwezekana shule hii iwe shule namba 1 kiwilaya na mpaka kimkoa. Basi tuinamishe vichwa chini kwa ajili ya maombi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa saa hii. Tuko hapa mbele yako tukiwa na watoto hawa na walimu wao. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako, kwa maana wao hawawezi, ila wewe ndo unayeweza. Wewe ndiye mwalimu. Baba, uwajalie Roho Mtakatifu aweze akaingia nao chumba cha mtihani, wakawakumbusha yale yote ambayo wamefundishwa na maswali yote kwao waweze kuyakumbuka kwa haraka na kuweza kuyafanya. Baba, tazama, tuko hapa tunaileta shule hii, upate kuitakasa, upate kuibariki, ili iweze kuwa namba 1 kiwilaya, kitaifa na kimkoa na hata kitaifa. Basi Baba, hayo yote sisi hatuyawezi, ndio maana tuko hapa mbele zako.
Tumejifunza kwa muda mrefu, wamejifunza kwa muda mrefu, wamefundishwa kwa muda mrefu. Basi Baba, ukapate kuwakumbusha yale yote ambayo atakaweza kuwa kwenye chumba cha mtihani. Mtihani kwao uwe mwepesi, mtihani kwao wauelewe kwa vizuri, uwafanye wasitetemeke, uwafanye wasiwe na uoga, uwatolee uoga. Baba, tunaamini kwamba hii shule itakuwa namba moja na watoto wote wataweza kufaulu wastani A. Mungu wetu na Baba yetu, tunakabidhi hata walimu wao na mwalimu wao mkuu kwa kazi nzuri ambayo wameyafanya miaka yote. Baba, uendelee kuwapa upendo kwa wanafunzi, uendelee kuwapa karama hiyo ya kuweza kuwafundisha vizuri wanafunzi, uondolee na chuki, uondolee na changamoto zote za kimaisha, ukawafanya wawe bora miaka yote ambayo wanaishi katika ufundishaji wao, na ikiwezekana kupitia wao na wao waweze kujivunia kwa kumtoa rais au waziri mkuu au mawaziri au wabunge au hata madiwani. Baba, tunaileta hata nchi yetu ya Tanzania, upate kuendelea kuidumisha amani yetu, na rais wetu Samia Suluhu Hassan upate kumbariki aweze kutuongoza vizuri. Tunaleta hata viongozi wetu wa wilaya, uwabariki, uwatakase. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni.
Inshallah baada ya maombi, baada ya sala hiyo tunaingia katika dua inshallah. Biniyatul kabur tamasal kulla suul. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri ghasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al yusri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim. Inshallah tikeni amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin habibina Muhammad tubul qulub dawahiya al amsalik ya rabbal alamin. Ilahi karim rauf sattar mu'minuka muhaiminuka aziz jabbar mutakabbir khaliqul makhluqat. Hajatuna ilayka ya Allah, hajatuna ilayka ya Allah, ya Rahman ya Allah, ya Rahim ya Allah, ya Malik ya Allah, ya Quddus ya Allah, burhanika ya Allah, mu'minuka ya Allah. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma alimna khayla ma la ta'lamu. Allahumma alimna khayla ma la ta'lamu. Sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, illa ma sha Allah. Law rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dayn wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa adhab yawm al qiyamah wa min fitnati min masih ad-dajjal wa min fitnati mahya wa mamati. Ila fi quraish ila fi الشتاء هو الصيف فليعبدوا رب هذا البيت، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Ilahi Karim, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako ya Rabbi, kwa baraka ya mfungo huu sita, ya Rabbi, kwa baraka ya mfungo huu sita, Rabbi nakuomba ukawafanzie sahali wanafunzi hao wanaoelekea katika mtihani. Rabbi afanzie sahali wanafunzi hawa wa shule hii ya Allah, mtihani wanaoendea ya Allah, majibu watakayojaza yawe sahihi ya Allah, waondolee hofu wote wa shetani, waondolee hofu, waondolee hofu katika mtihani wao, wauanze salama na waumalize salama. Rabbi nakuomba shule hii iwe ni ya kwanza kiwilaya, iwe ni ya kwanza kimkoa, iwe ni ya kwanza kikata.
Ya Rabbi wasaidie wanafunzi hawa, Ya Rabbi wasaidie wanafunzi hawa, wape ulinzi wako kuanzia hivi sasa mpaka watakapomaliza mitihani, mpaka watakapomaliza masomo yao ya sekondari na kuendelea. Ya Allah, na kwamba ijalie shule hii ya msingi ya hapa Vianzi, Mwenyezi Mungu ikinge na shari, ipe ulinzi, uondoshe mahasid, uondoshe mahasid, uondoshe hasid, kila itakayokuja kwa shari, shari yake isipate kusimama. Wape siha na afya zilizokuwa njema walimu na mwalimu mkuu wa shule hii, waweze kuja kazini kila siku, waweze kuwasomesha watoto wetu ya Allah. Ya Rabbi, nakuomba ujalie nchi yetu ya Tanzania, ujalie amani tuliyokuwa nayo iendelee kudumu, mjalie rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wake na viongozi wote. Hifadhi sana wilaya hii ya Mkuranga, mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mbunge wa jimbo la Mkuranga. Ya Rabbi, bila kuteremsha mikono chini, dua yetu ikawe ni mustajaba, ikawe ni kun fayakun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillah rabbil alamin. Watoto wii, inshallah tumemaliza kumwomba Mwenyezi Mungu. Hii dua ni kubwa kuliko, sema kubwa kuliko.
Kubwa kuliko.
Mwambie mwenzako kubwa kuliko.
Kubwa kuliko.
Kwa hiyo sasa hata ukirudi nyumbani mwambie mzazi tukio lililofanyika shule ni tukio kubwa. Tukio Yaani akuandalie tu peni.
kubwa.
Wewe unakwenda kupata Umenielewa jamani?
Ndio.
Kwa watoto wazuri inshallah tunakutakieni mtihani mwema, na pia Mwenyezi Mungu akujalieni salama, tuweze kupata madaktari, tupate mawaziri, tupate manesi, tupate wanajeshi hapa, tupate mgambo wasomi hapa, tuwapate viongozi mawaziri. Sawa jamani, watoto wazuri. Kwa hiyo pia mkirudi majumbani kwenu msiache swala na msiache sala, sawa?
Ndio.
Na subuhi usije shuleni bila kuswali, swali na usali na ufanye sala ndio uje wapi? Shule. Ukimtanguliza Mungu katika maisha yako, ukimtanguliza Mungu katika kila kitu, hata chakula ukila ukaomba, ukila ukasali kabla ya kula, basi chakula kinakuwa vizuri. Mmenielewa jamani? Hata ikiwa sambusa moja, maadamu umeomba, umesema bismillah au umesali, ukila moja unashiba. Lakini unakuja na njaa yako brr, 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 umebugia. Hata kila sambusa 100 ushibi. Unanielewa? Mkono juu. Wewe bwana hujanyosha. Basi inshallah nirejeshe kipaza sauti hiki kwa mwalimu. Baada ya pale inshallah, baada ya mwalimu inshallah tutaomba tupate picha moja ya kumbukumbu. Sawa watoto eh?
Ndio.
Kupiga picha sio fahali, ni kuacha athari. Hiyo ukipewa basi siku nyingine uweze kujibu sawa.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.